Kama njia moja ya kuleta usawa katika jamii kwa masuala ya ulemavu, wawakilishi wodi katika kamati ya walemavu imefanya kongamano kaunti ya Kajiado na washikadau ili kutafuta suluhu ya kushughulikia watoto na wanawake katika jamii. Aidha, mkutano huu unalenga kumaliza kutengwa, ubaguzi na vilevile vurugu kwa watoto, wanawake na wasichana wenye ulemavu katika jamii zilizotengwa. Licha ya changamoto za bajeti ya kutosha katika kaunti hiyo ya Kajiado, wawakilishi wodi wameyasihi mashirika kushirikiana nao ili kusaidia watoto wenye ulemavu na walezi wao.
This session was actually to bring them up to speed so that as we move forward, they have information and also garner support for the MCS on the ground and to enhance acceptability levels, community acceptability levels and support during our baseline survey.
We are here to make sure that we pick up this program and make sure that our society and this cadre of people get inclusivity, get recognized in the society, get educated in the society to be self-sustenance and not dependent on the society, so that we have an all-inclusive and holistic society.
We are in the rollout phase of a program called Disability Prevention and Rehabilitation Services Program. The program majorly aims to help in disability prevention as well as rehabilitation. And we convened the MCAs for Kajiado County today just to introduce them to the project.